Now guys, welcome back to our YouTube channel guys. Mambo yamekataa completely. William Ruto is asking, nini mbaya? Nini mbaya? Nilikosea wapi? The problem ni kwamba aliingiza Raila Amolo Odinga ndani ya serikali yake. Nairobi kwa jumla imekataa William Ruto. Today mambo yamekataa completely watu wangu. And I want you to pay attention. Don't try to swipe up this video. Kwa hii video tunataka kucover kila kitu. Kama kawaida guys, siwezi nikakuletea clip moja. Nitakuletea kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. Now guys, first of all, tunaanza na boda bodas. Guys, ukiangalia ile umati ambao umekuwa pale Nairobi, hiyo umati yote ambao umekuwa pale, kila mtu alipata 200 bob. 200 200. And now blunder ambayo William Ruto alifanya ni moja. Ana hire boda bodas waonyeshe kwamba yeye anapendwa. Wana hire boda bodas more than 1000. More than 1000 boda bodas watangulishe motorcade. Wawe mbele ya motorcade ya William Samoei Arap Ruto. And now to make things worse, baada ya hapo boda bodas hawakupewa do. Mwenye alipewa apeane do kila mtu 1000 bob. Baada ya kufanyia William Ruto ziara pale, huyo jamaa alitoroka na do. Now boda bodas walijam completely, wanaelekea State House. Wanaelekea State House, wanataka do. Kabla tuendelee, sikiza hiyo.
Babu Msese. Ndio ile. Pesa hapo Uhuru Park. Yaani tumie yetu ya aende. Si tunangoja hapa. Mtangoja hapa hapa ama Uhuru Park? Mtangoja hapa hapa ama Uhuru Park? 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 Ah, nduthi zingia huko, nduthi ndani. Ingiza nduthi ndani huko. Ingiza nduthi huko.
Ingia huko wote chea ndugu natoka ukichezewa ukienda, ukichezewa ukienda, buda ukichelewa ukienda. Kila mtu akalie sehemu yake baba, kila mtu akalie
Hapa tuko Ikulu tunangoja kupata. Kichele. Tunangoja kichele hapa. Hatuendi Uhuru Park, tunangoja hapa. Tunangoja kichele hapa hapa. Habari ya fande.
Unaona watu wangu? So wenyewe wanasema ya kwamba they want now William Ruto himself atupatie do. Juu ni yeye alituhire. Ndio ujue guys, William Ruto huwa na hire watu. Mimi wakati William Ruto alikuja Bungoma, wakati nilikuwa Bungoma pale, William Ruto alikuja pale. And before William Ruto aingie pale, hiyo wakati William Ruto alikuwa ametumia hawa watu kama kina Didmus Barasa, Waluke, watu kama kina Wetangula wenye Bungoma County, kupeana 200 bob, 200 bob kila mtu ili wa attend. Na isitoshe William Ruto walikuwa wamehire buses. Nilikuwa naangalia sura mgeni mgeni pale Bungoma County. Unaona? Nilikuwa naangalia sura mgeni mgeni pale. Buses tofauti tofauti zimeleta watu ili kuhudhuria kongamano ambayo imekuwa pale, ambayo William Ruto alikuwa anatuambia kwamba alikuwa ana launch vitu zake pale and so on. And now tuachane na hayo guys. Mambo yamechemuka hapa nchini Kenya. William Ruto amejikosea kuingiza Raila Amolo Odinga ndani ya serikali yake. Amefanya blunder kubwa tena zaidi. So now Kenyans, wamama, wazee, vijana wamekuja kwa mitandao guys. I want you to pay attention. Ni kubaya tena zaidi. Ni kubaya mbaya tena zaidi. But before you listen guys, ensure ume like video. Kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetea saa hii sasa hivi ili ukaweze kuprosper kwa maisha yako. So guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, kwa mioyo mikunjufu ensure muna like video na mna subscribe pale chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, William Ruto will be one term president even if ako na Raila Amolo Odinga. Na huyu ndio Raila Amolo Odinga watu wamemkataa na ndo ameingia ndani ya serikali ya William Ruto. Sikiza mambo.
Amolo Odinga alivyofanya Kuhusu chama cha ODM. Amewaacha watoto wake wa ODM wako matangani kwa hali alikokwenda jiweka, ambako yule mtu alimwibia kura, kura zilizoisha, kisha hapo hapo akarudi ati yuenda kumsaidia kampeni. Kweli Raila, we ufikirii ukovu ulilonalo la kunyang'anywa kura kimachomacho, eh? Alafu tena wewe urudi akudanganye, urudi tena uende ukamsaidie. Angalia watoto wako sasa wamedangana, watoto wako sasa wanataka kupigana. Kweli hiyo ni sawa? Mimi kwa maoneleo yangu, vile ulivyoyafanya yale uliyofanya kujichukua na kujipeleka kwa Ruto. Ruto zile pesa alizokusaidia kule ulikokuwa sio zake, ni za serikali na ni za mwananchi. Sisi hazikutoka mfukoni kwa Ruto, zile pesa zilikuwa ni za serikali na ni za mwananchi, lakini wewe udanganyike, hata alikuonea imani kukusaidia huko, alikusaidia nini? Na mbona ulianguka? Ulianguka kwa nini? Na kisha urudi hata hukuaga watoto, urudi uache watoto wako ODM kama wako kama waliopelewa. Sasa angalia mtawanyiko utakaotawanyika. Hii ni nafasi kubwa mumempatia Kalonzo Stephen Musyoka kupita katikati yao, na kama ungelikubali ukasimama tena ukitaka urais, amini usiamini, Raila tungekupitisha kwa vyovyote, hata kama ni mikora tungekwambia weka kwenye kuhesabu kura, ungepita. Na nikirudia, watoto wale wa Gen Z, watoto wa Gen Z wale waliokwenda wakavamia kanisa, wale watoto walifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mambo ya kanisa ni tofauti na mambo mengine yote. Kanisa ni kanisa. Kama ingekuwa ile pesa amepeleka kwa wanasiasa mungeliipata, lakini ile pesa ilipelekwa kwa kanisa na ilipelekwa ili ianze msingi ya kanisa ijengwe. Nyinyi kule mlikwenda fanya nini? Mnaonekana nyinyi ni mikora, si watoto wa Gen Z. Kwa hivyo nawaomba, kama kuna viongozi wanaanza kusimamisha watoto wadogo kuwasababisha watiwe ndani kufungwa ama kupoteza maisha yao, hao viongozi wakome, kwa sababu huo sio uongozi mzuri wa kumfanya mtoto wa mwenzako kumuuza kwa sababu ya sifa, upate sifa. Kwani ina makosa gani kanisa hiyo ikijengwa? Ni uchungu gani unauona? Bilioni 20 ni pesa za kukufanya wewe ukodishe watoto, na mbona hujawalipa mpaka sasa? Watoto wanalalamika, hujawapatia hata ndururu. Huyo aliyefanya mambo hayo akome, kama ni kiongozi gani, kama ni kiongozi gani akome. Na Bwana Raila Odinga, pahali ulipokaa najua hautafika popote. Rudi ukusanye watoto wako pamoja, watoto wako wataanza kutawanyika kwenda kila mahali, na kama utakazana ukidanganywa hapo hapo hakuna faida. Hata kama utapewa prime minister, hata kama umepewa nusu mkate, hiyo haitakusaidia. Mjaluo gani aliyekula pesa zako? Mjaluo gani aliyegawanyiwa pesa kutokana na Raila? Wewe pesa zako ukipewa ni zako, uenda kuweka nyumbani kwako. Wajaluo kule wanalia, hakuna kitu unachowapatia. Kwa hivyo sasa umeona afadhali ukajitumbukiza kwa UDA. Tangu lini kunde na pojo zikapikwa pamoja zikawa na utamu mmoja? Tangu lini UDA na ODM wapi kwa wapi? Umefanya makosa makubwa sana, umefanya makosa makubwa sana. Mwambie Ruto arekebishe serikali. Watu wana njaa, watu wana shida, watoto wanafukuzwa mashule kila siku. Sheria za mashule zimebadilika, watoto kusoma hawasomi, elimu ya mashule iko chini, watoto hawatakuwa na masomo kama yale yaliyokuwa zamani.
Labda nyanya tatu, rais amesema kwamba amekuwa akijenga makanisa kwa miaka 20 na vijana hawataweza kumfanya asijenge, kumsimamisha asijenge kanisa. Je, kimtazamo wako unasemaje?
Bwana Ruto, wasema ulianza kujenga makanisa kwa miaka 20. Tuonyeshe ni kanisa gani moja ulilojenga. Manake hatujasikia Ruto wewe umejenga kanisa, wala tukaambiwa hili kanisa msingi wake ni wa Bwana Ruto. Si twajua watu wengine walikuwa wakienda wakitoa michango yao, lakini sio ya sifa, sio ya kuonekana, sio ya kujulikana. Utachukuaje pesa ya mwananchi wewe ukaipeleke kanisani na mwananchi anapata tabu? Wewe vile tunavyokujua huwezi kuchukua pesa yako wewe bilioni wewe ukaipeleke kanisani, uongo. Hiyo pesa ni ya mwananchi. Na nataka uelewe, hii pesa mingi mingi unaoharibu haitoki Kenya. Hii pesa huwa yatoka Ulaya. Kila kitu sisi twajua. Na hii pesa ikitoka Ulaya, wewe huiganya pande moja ukalifanya lako, lingine likaganywa kidogo kidogo kwa serikali. Kwa hivyo tumechoka, tumechoka, tumechoka. Bwana Ruto, hizo tabia wacha.
Labda Ruto angefanyaje ile milioni 20 angefanyaje?
Ile milioni 20 ni ya mwananchi. Angalia, kuna watoto maskini ambao hata kusoma hawasomi, uniform hawana, wako nyumbani tu na wazazi, kula kongwa siku moja kwa siku, wakipata haya, wakikosa haya. Kama vile tulivyosikia Lamu wanafuturu futari yao ni matunda. Tangu lini matunda akawa futari? Sababu ya ukosefu wa chakula, sababu ukosefu wa pesa. Kawagawanyia Waislamu wenye shida ubarikiwe, gawanyia Wakristo wenye shida ubarikiwe, ili kura zako ziwe nzuri kama zinavyotakiwa, lakini usiji tena iwe ni jasho lako.
Unaona watu wangu, huyo ni mshosho. Na isitoshe ya kwamba even young ladies wana confront Raila. Unajua ikifikia mahali ambapo even young ladies wana confront Raila Amolo Odinga because of entering William Samoei Arap Ruto's government, because William Ruto, unajua Raila Odinga hajawahi saidia even ngome yake. Even akiingia pale hakuna siku atasema kwamba eti kuna project hapa imaliziwe. Fuatilia guys, utakuja kuona. Sikiza.
Raila avotiwe kura. Raila amekuwa kiongozi since. Na nyinyi watu kuna watu wameishi hapa Kibera. Ukienda huko hakuna choo, hakuna maji. Wanateseka. Lakini hao ndio wajinga wengine wanasema Raila ameishi kuwa, hakuna siku yenye Raila hata amegawanisha hiyo Kibera maybe for example into four pieces. Akasema wakati nimeingia kwa hii serikali nataka mnitengenezee hii place, watu wangu wakuwe sawa. And then tena serikali next aseme nataka mnitengenezee hii. And then tena kwa serikali next aseme mnataka mnitengenezee hii. He is just negotiating on his stomach. Wakati mnaenda hospitali mnakosa madawa. Ni Wakikuyu ndio wanakosa madawa ama kila Mkenya anakosa dawa? Ulizeni madaktari wakati wanaandamana. Ulizeni madaktari wakati wanakwanga hospitali. Kuna tribe moja inaletanga wagonjwa. Mbona mgawanyike wakati wanasiasa wako huko juu na umoja? Wakenya hamuoni nyinyi ni wapumbavu? Hamuoni ni wajinga? Gen Z wanawaambia hao watu leteni tuwaeke kwa line. Mnaanza kusema oh, Gen Z ni majambazi. Gen Z wanasumbua nchi. Ngoja. Ati mnaenda hospitali mkikosa madawa, mnaonanga kwa Wakikuyu, mnaonanga Waluhya. Wakati uko hapo umekosa dawa, wakati unapata shida ukikuja hapa kwa social media watu wakusaidie, huwa unasemanga Wajaluo mnisaidie ama mnasemanga Wakenya? So wakati mko na shida ni Wakenya, lakini wakati wa kura kuna Wakikuyu na kuna Waluhya na kuna Watiriki na kuna Wamasai. Wajinga ndio nyinyi. Mtaendelea kutumika na wanasiasa mpaka ile siku yenye mtakomaa akili. Mimi niendelee tu kuwaambia ukweli. You will continue being used. Watu wenyewe wameishi kuwa kwa serikali ya nusu mkate. Ukienda city yao Haina kitu. Imeishi tu kukua hivyo, haigrow. Kisumu sahii inafaa kukua kwa level ya Nairobi. Lakini mnaona venye inakaa. Young leaders hawana future ya kukua kwa leadership. Kwa sababu only one old person, old man, ameamua kukula future ya watoto wadogo wenye wanafaa kuwa kwa uongozi. One old man ndio anakuja kucampaign kwa ndani ya serikali. Mambo ya ICT, eka mtu fulani kwa sababu ni mtu wangu, eka huyo. Anaweka wazee rika yake. You young people mko wapi? Engineers wenye wanapewanga kazi. Wenye wanapewanga kazi za nini? Ma engineers Wajaluo mnajiita nyinyi ni wa engineers. Mshawaiona kijana engineer amepewa kazi? Wazee ndio wanapewa. Na hao wazee ukiwaangalia vizuri wako close na huyo mzee. Sasa wewe kaa mjinga hapo chini. Uendelee kufikiria Raila ako kwa serikali sababu yako. Uendelee kufikiria Raila wakati hata angeenda AU alikuwa anaenda kwa sababu yako. He was going for himself. That man is very selfish. He has nothing to give you and he has nothing good for you. He will destroy the future of young people of this country, feed on your blood, and then he will just go. Atawanyonya mpaka mshangae. Na mimi naambia wenzangu Waluya, kuna Waluya wamekwama tu, hey, sisi tuko kwa baba. Tumeona juzi mnapiga makelele. Mko kwa baba, mnateseka, hamuna chochote. Nani ndio mjinga?
By the way, jana Wakisii mmenifurahisha sana. Hivyo ndio mnafaa kufanya. Huyu mtu by the way amemkalia miaka mingi sana. Atakagi msimame viti. Anatakaga tu nyinyi muwe mnamsupport. Lakini jana hivyo mmempigia nduru. Mmefanya mzuri sana. Juu by the way huyo mtu kulingana na vile yeye amewakalia, hakuna siku hata moja atakubalisha Mkisii kusimama kiti. Labda nyinyi mumsupport. Yeah? Yaani mumembeba ni kama yeye kabila yenu. Na sisi si mkabila yenu. Nyinyi ni Wakisii. Nyinyi mnakula mandizi, hao wanakula samaki. So Wakisii jana mmefanya mzuri sana. Tafuteni chama yenu moja strong. Muone vile mtakuwa mna nini? Yeah? Mnaandamwa. Lakini juu sasa mnaga chama yenu strong, unakuta ati nyinyi hata nyinyi mnasimamisha ODM huko kwenyu. Ndio unaona mnakuwa mumekaliwa. Sasa tafuteni chama yenu moja strong, mfungue. Uone atawaheshimu. Na ndio unaona mtu kama Kalonzo alichanuka sana, akaona huyu mtu ananibeba kama tishu. Kazi yake ni shinde tu nikimnukia nukia huku nyuma. Lakini Kalonzo sasa alichanuka. Alisema hawezi enda kwa hiyo chama ya ODM tena. Wacha akufe kijeshi sasa. Sasa yote unategemea Raila. Na hiyo mambo ndio imetuma Kalonzo aone vibaya hivi. Lakini Kalonzo sasa amejichanua. Ati hakuna mtu mwingine anaweza simama kiti huko Luo Nyanza isipokuwa Raila peke yake. Ana sababu. Sisi huko Central mama zetu wakituzaa wanatuambia nyinyi ndio viongozi wa kesho. Na tunajikubali. Lakini sasa nyinyi Luo Nyanza mnaambiago aje? Nyinyi ndio viongozi wa maandamano ya kesho. Juu hatujaiona Mjaluo mmoja amesimama upresident huko ati mwashindane na Raila. Juu hiyo itakuwa hiyo ni kiburi kingine mbaya sana, hata anaweza uliwa ukienda kushindana na baba. Baba wewe unakuwa na kiburi. Shika watoto kina Babu Owino wafundishe. Uambie mimi nikiondokea huyu ndiye atashika ushukani yangu. Na uone bado mtakuwa strong. Lakini wewe saa yote kazi yako ni kuwabeba ujinga. Ni kama ukiondoka, ni kama umewaandikia will wakugawe ukikufa. Ndio wanakutambua hivi. Baba, tafuta vijana wafundishe. Na uone ODM bado itazidi kuendelea. Lakini sasa inakuwa tu ni wewe peke yako. Na ndio unaona Wakisii jana wamekupigia nduru hivyo. Juu hata wewe by the way umewakalia miaka mingi sana. Hakuna siku hata moja utasimama wa support. Wewe unajipenda kivyako. Huh? Umekalia Wakisii, umekalia mpaka watu wa Mombasa. Hatujaiona mtu mwingine amesimama nini? Upresident hata huko Mombasa. Sasa uko kwa serikali. Vijana waliuliwa wakiwa wamevaa masufuria kwa kichwa, si wapiganie walipwe. Na wewe ndio ulikuwa umwambia watokee maandamano. Hata ama Jay-Z wale waliuliwa, si hata useme walipwe. Juu wewe umeingia hapo juu yao ma Jay-Z.
Kama si majaizi hiyo kiti Raila na hao watu yako, hakuna kazi mngepewa na hii serikali. Na ndio unasikia mnafaa mheshimu mtu kama Gachagua. Huyo mtu ndiye ametuma mkalie hizo viti. Na mnamchukua yeye ni mtu hivi hivi. Gachagua ako na nguvu Central. Kama si Gachagua hizo viti mngetoa wapi? Wewe baba sasa ungekuwa unajikambia wapi? Na ungekuwa tu kwako kwa nyumba ukiambia vijana wavae masufuria kwa kichwa. Wauliwe na saa hii uwezi nini? Uwatetee walipwe. Baba sasa wewe umeondokea. Sasa wacha vijana wajitawale. Na ndio nasema hizi jamii zingine zote tushikane sisi wote. Hii serikali tuifanye vile tuifanye ya Nyayo 202. Tuangoe wote na mizizi. Juu by the way Raila na Ruto tukiwangoa, hii Kenya itasimama mzuri sana na economy itarudi mzuri zaidi. Jua watu kazi yao ni kukura kukura tu. Sasa unasikia wameuza mpaka Bomas of Kenya. Mahali makalcha zote zinakutanaga, jamii zote kwenda kuoneshana nini zao. Sasa nasikia wameuza.
Mambo ya Raila Amolo Odinga ni kuingia tu kwa tumbo yake peke yake. Even if anaingia pale apewe mabilioni ngapi, afanyiwe nini, hakuna miradi Raila Amolo Odinga na anapelekanga pale kwa ngome yake. Hakuna. Kazi ni kusema tu sijui nini nini. Unaona, na maisha yake inaendelea kusonga mbele. Na Wakenya washaamka. And that's why people, they are now saying it's better to elect Fred Matiang'i akuje akabiliane na hii nchi. Juu Matiang'i, William Uhuru Muigai Kenyatta place aliachia hii nchi ya Kenya, ndio Matiang'i anaweza rejesha. Watu wako na imani. Sikiza.
Hakuna mtu anajua. Si mmenyamaza nyinyi wote. Hakuna mtu anajua penye Okengo Matiang'i alikuja kuwa cabinet secretary kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Now listen, and that's why this civic education is important. Fred Okengo Matiang'i used to be a personal assistant wa Simeon Nyachae. He is also a relative to Simeon Nyachae, Fred Okengo Matiang'i. So, because of the Nyachae family and Kenyatta family and the Cukes, Nyachae alipeana huyu kijana. Alipeana huyu kijana. So let me just clarify this. Then the family of Kenyatta and the family of, okay, Nyachae alikuwa anajuana sana kiundani na huyu mtu anaitwa Jomo Kenyatta, baba ya Uhuru Kenyatta. Then Nyachae aka extend. That's why Nyachae hawakuwa wanasikizananga na Raila Odinga. Aka extend that politics kuja kwa Kibaki from Jomo Kenyatta. Kutoka kwa Kibaki ika extend to Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is in record. Nyachae akimpatia two choppers ya campaign. Moja ikabrandiwa URP, ingine ikabrandiwa TNA. Uhuru Kenyatta, that is Nyachae 2013. Immediately Uhuru won election. Immediately Uhuru Kenyatta won election. He appointed Fred Okengo Matiang'i in the Ministry of ICT. The first four appointments, Matiang'i was number one. Fred Okengo Matiang'i, Uhuru Kenyatta alimuappoint cabinet secretary. Si ati alimuappoint ati alikuwa anamjua at the personal level. No, is because he knew Nyachae. So Nyachae was being rewarded to be given a docket sababu he campaigned for Uhuru Kenyatta. He financed Uhuru Kenyatta's campaign. So in return, Nyachae akaambiwa sababu mzee huwezi ingia kwa gava, tupe mtu mwenye tuta appoint kwa government. Then Nyachae proposed Fred Okengo Matiang'i. That is how Matiang'i came into office. Wakati ukijana Matiang'i ameingia kwa ofisi, alijitetea kwa kazi yake. Alijitetea kwa kazi yake. Alifanya kazi yake na ukakamavu. Akafanya kazi yake na akili timamu. Akafanya kazi yake with energy and enthusiasm. Right? Yani tunasemanga alijitetea. Kazi yake ikaonekana. So akapelekwa docket ya ICT. Matiang'i wa Kenya walianza kumchapa vita wakati alisema lazima tutaingia digital.
Wakenya wakakataa, wengine wakaenda wakatoa hata mafrequency. Mnakumbuka Suswa? Frequency zikitolewa, ma media zote, media houses zote zikakemea Matiang'i sijui nini. Matiang'i akasema lazima tuingie kwa mfumo mpya. Ndio alifanya positive dictatorship. Lazima tuingie kwa mfumo mpya. Lazima tuingie kwa mfumo mpya. Watu walikataa, wengine wakafunja ma frequency, wakasema sijui nini. Let me tell you, finally Matiang'i akaimplement mambo ya digital in Kenya. Ndiposa leo hii ukiamka kwenda kununua TV, unasema hutaki digital TV, unataka smart TV. It's because Matiang'i ensured tumeingia kwa mfumo wa dijitali. That is the current impact. Today ukienda kununua TV, unaenda pale kufanya sijui, unasema unataka smart TV. You don't want digital TV. You need a smart TV. Why? Because Matiang'i voted hard that we must go digital. That's number one. Uhuru akaona jamaa huyu amenifanyia kazi mzuri kusema ukweli. Hebu nimpeleke na hii energy kwa education. Kwa education. Anyoroshe education. Matiang'i alifika education. First day ameingia kwa education docket. He called for a meeting. He came with instant changes. Alianza na mitihani. We must give or grade our children with what they deserve. Si kupitia kwa uongo. He called for a meeting. Principals wote walikutana na the stakeholders wote kwa mambo ya education. Within us a week, significant changes were realized, noted in that docket. Tena Uhuru akaanza kuuliza nitapata tena mtu gani? Akiwa pale kulikuwa na accident, gari za shule zilikuwa zinakombolewa na walimu. Gari zilikuwa zinakombolewa na walimu, wanahaya wanakula pesa, maprincipal wa shule. So Matiang'i akasema we must have a general color, a uniform color, yellow across the country for all school buses. Na akapeana within a week, kila gari ya shule imepakwa rangi mpya, kila basi ya shule imepakwa rangi mpya. Positive changes. Ndio gari ikikombolewa kwa barabara, ukiendesha gari kwa barabara unajua ile ni school bus imebeba watoto wetu.